Kamanda wote kwa kazi nzuri ambayo tumeendelea kuifanya ya kulinda na kutetea amani ya taifa letu, lakini pia kuendeleza mazoezi kama sehemu ya kukuza na kuimarisha afya zetu. Somo tuliloliacha huko mitaani sio somo la vitisho, bali ni somo la hata wao kushiriki mazoezi yao watakapokuwa majumbani kwao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwatangazia kwamba mazoezi haya ni vizuri yakawa yanafanyika mara moja kwa kila mwezi, na maafande wetu wakuu watakuwa wanaratibu ili japo mara moja kwa kila mwezi tuwe tunakutana kwa pamoja vikosi vyote vya jeshi na tunafanya mazoezi ambayo yataimarisha miili yetu, lakini zaidi kulinda amani ya watu wetu na amani ya vitu vyetu vilivyoko katika ardhi hii. Kuna wengine wachache inawezekana walikuwa wanasema mazoezi ya nini haya bwana, kwa sababu labda mmezoea mazoezi. Lakini na sisi ambao hatujazoea sana mazoezi, tunapokuwa na nyie tunajifunza na kujiimarisha zaidi. Na ndio maana na mimi nikaitwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, ili hata kama kuna jambo limetokea basi niwe naweza kukimbia ama kupambana. Kuwa ni force march, kwamba angalau kukimbia kidogo, kutembea kidogo, lakini tutaongeza speed ya kukimbia kidogo. Sawa sawa jamani? Nataka angalau twende tukikimbia kama kilomita 10 kutoka hapa. Na uelekeo wetu wakati mwingine tutakuwa tunakwenda njia za Chunya, tunakwenda tunakimbia kidogo. Kwa hiyo naombeni mkaanze kufanya mazoezi hata kwenu huko huko chumbani.
Majeshi yetu wote katika mkoa wa Mbeya mnafanya kazi nzuri sana. Mkoa umetulia, mkoa una amani, lakini kuna tatizo la vibaka vibaka wadogo wadogo, wadokozi wadokozi. Naomba tushirikiane na wananchi tutokomeze kabisa vitu kama hivyo, mkoa wetu uendelee kuwa na amani. Tunawapenda sana kwa kazi zenu mnazozifanya. Tuendelee hivyo hivyo kutimiza wajibu wetu.